Sele. Yaani hii simu nimeacha muda wote mpaka saa hizi chaji haijajaa kweli? Sele, unataka kunizoea wewe? Eh? Hii simu nimeweka toka nani?
Mwalimu wa tuition anayefaulisha wanafunzi.
Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Shikamoo.
Wewe ni kabila gani wewe? Usijui kama umekariri Kilugha kuliko Kiingereza. Natusumbua tu sisi walimu kutupa tabu tu. Nakuuliza wewe ni kabila gani? Akajui. Ni Kandengereko eh? Shuleni unakuwaga ngapi? Shuleni unakuwaga ngapi nakuuliza? Ni unanionyesha kwa vidole. Mimi ni ngedere. Unaonyesha kwa vidole. Huwezi, huo mdomo hawezi kuongea, una nini?
Watano.
Wangapi? Ngedere mkubwa mshenza taibu, uone inabidi uende jeruka nyeye debe wewe. Unakuwa wewe huna tofauti na chogodufu wewe. Nafasi ya kwanza unamwachiaga nani? Eti wanatupa tabu walimu.
Baba, msubiri kwanza.
Ngoja nikwambie, tukiwachekea watoto watatupanda kichwani mama. Mama, hawa watoto ni kuambia kosa mpaka nakuwa watano. Ni shida ni wewe.
Mbona mwanangu anajisomea?
Nimekataa. Nimekataa kwamba hasomi. Umesikia? Naitwa Steven dawa yao. Mwalimu nayejitegemea na nayefundisha Kiingereza. Watoto kwa tunawaona, unasikia sema nafundishaga kisirisiri. Sitakagi nijulikane kwa sababu ya kuogopa kurogwa. Lakini napofika kwenye kaya ya mtu, haisemi huwa sijivungi. Naongea ukweli. Kilicho ndani ya moyo wangu huwa nafunguka nataja. Nataka nikufanye uwe wa kwanza shuleni. Unajisikiaje? Eh? Kanafurahi moyoni kusema akawezi eti. Wewe. Nataka niondoe huo ujinga huo. Unasikia dada? Mimi ndo mwanzilishi wa tuisheni Mchikichini Jangwani. Sawa, unaifahamu Jangwani? Mchikichini kule si ndo anzilishi. Mimi tulikuwa na nani huyu mdogo wake Amadi Kijicho, huyu wa kike huyu Stella. Tulikuwa tunateseka. Kwa kiingilio pale unalipa hata shilingi 150. Saizi watu wananemeka tu. Naomba dada nikabidhi kazi nimfundishe huyu mwanao, kwa sababu hata ukiangalia unafahamu huyu mama mweupe wa pale nyuma yule. Mwanae namfundishaga mimi. Sasa kimya kimya usimuulize. Hapendi watu wajue na mimi sipendi vile vile. Ngoja. Hapa cha kufanya ili kurahisishie unasogea pembeni, nanuka. Nanuka Sinanuka. Umeona mwanao alivyokuwa na dharau, alikuwa hapa na alikuwa unasogea. Na harufu ya beberu mimi, si ndio? Asante. Dharau tusikujaa kichwani. Hakuna unachoelewa. Hicho kichwa kimejaa maji ya kandoro na mihogo tu, si ndio?
Kwani babangu una ugomvi na huyu mtoto? Manake yani unavyoongea, yani kama vile huyu mtoto una ugomvi naye. Hem, nenda kwenye point yasu.
Nimempiga. Mimi ni mwingi wa kuzungumza, sio kukoa. Sijamfanya kitu chochote. Mimi ni mwalimu, naomba nikabidhi huyu mtoto niwe namfundisha, sawa? Kwa bei ya jumla huwa mnafanya mimi shilingi 100,000 kwa mtoto, lakini kwa kuwa ni wewe, emu utanipa hela yoyote basi. Umejipangaje?
Mwalimu kama ulivyojiita. Kwanza kabisa babangu ni kushukuru kwa kujali kuhusu elimu ya mwanangu. Asante sana. Kwa sababu yani watu kama nyinyi kwenye jamii ni wachache mno. Kwa wakipatikana watu kama wewe, hao wachache wakatuhamasisha kuhusu swala la elimu kama wewe ulivyofanya. Yaani si kama wazazi tunafarijika sana. Lakini kwa sasa hivi hilo swala mimi halipo kichwani kwangu kabisa.
Mama, samahani kwanza. Mwalimu, umesema kwa mwezi ni 100,000? Kwa bei ya mwisho.
Emu we dogo nitue. He, kunifahamu siwe tabu sasa. Tujuane kidogo tutuane ndugu yangu, nituwe. Aise, wewe umenikimbia hapa kama mzoga mimi, kwenda umesogea huko umeonekana nuka. Sasa shobo za nini? Eti shobo za nini?
Nilijua tutakuwa na shida na mimi chefu. Muone komwe lile kabili nganyiri okoma.
Sasa mimi sina nifundisha, nataka kunifundisha. Kwa niambie mimi au nataka mfundishe mama? Ongea na mimi.
Nakusikiliza babangu. Haya, yani bei yetu sisi unatufanyia mwisho shilingi ngapi?
Nitawatolea shilingi 10,000 tu. Nipeni 90. Na wanafunzi wengi mimi wewe. Ila huyu wako nitakuwa na dili kanakuwa kazuri, handsome boy, elimu huna, kichwani kumejaa maji ya kandoro. Tuli ufundishwe. Nipeni hiyo 90.
Lakini mwalimu, mamangu alikuwa na 6,000.
Shilingi ngapi?
6,000 tu babangu.
Asa mbona anaondoka? Mbona anaondoka sasa?
Asanteni. Asanteni kwa dharau mlizonionyesha. Mimi ni mtoto wa binadamu wenzenu. Siwezi kufurahia maneno ya namna hiyo. Nimefundisha enzi na enzi toka enzi za Nyerere. Leo nakuja kuambia maneno ya dharau ya namna hiyo. 6,000. 6,000 ni pesa ya kumpa mtu. So matusi hayo. Ni bora mngenitukana matusi ya nguoni kuliko kuniambia maneno ya namna hayo. Na waachia laana kuanzia leo. Hii nyumba msipate hela. Naondoka mniti.
Vipi tena babangu?
Sijasahau kitu hapa. Kwenye hiyo 6,000 unaongeza shilingi ngapi? Nani? Pita, mlango uko wazi.
Mwalimu Steve. Mambo vipi?
Salama, habari?
Nimepita huko nikaambiwa umeingia nyumba hii. Bwana, nimekuja kukupongeza na kukushukuru. Bwana, yule mtoto wangu amefaulu, ameshika nafasi ya kwanza.
Amekuwa wa kwanza?
Yule mtoto si unajua akili alikuwa hamna za mwamwa. Hamna kitu.
Mwanaye huyu.
Kashika nafasi ya kwanza.
Alikuwa zito shuleni, wanamtania anamuita Zamwamu.
Akili alikuwa hana kabisa. Nakushukuru sana ndugu.
Sasa hizi unajisikia, au usinipe mkono. Baada unipe hela ya pongezi ananipa mkono.
Sasa hivi yupo vizuri kabisa, yani hapa yenyewe nataka tukamfanyie na sherehe kabisa. Maana tutaangalia tutachinja kitu gani lakini basi.
Mnachinja nini? Sasa chakula nileteni nyumbani, mimi siwezi kuwafuata huko. Wenye shida mfuateni mganga.
Babangu umekuja na moto, hem salimia basi kwanza.
Sasa hizi jamani, na furaha tu hizi.
Ni bure. Unajua mtoto watu mtoto kama unafikiri haka kanakuwa ka mwisho. Watano ni sana wa mwisho.
Baba.
Na huyu mwanafunzi wako?
Umesikia? Kama wakiwa serious nataka niwafundishe, lakini naona mama yake kidogo ana ukakasi. Usingekuja wewe wasingeamini kama kweli mimi ni mwalimu. Haya sasa umerelax uko huru eh?
Naomba na mimi nimfundishe.
Umfundishe na
Mimi ni mzazi na huyu ndo mwalimu sasa huyu.
Anisikilize tu dogo.
Anafundisha huyu.
Wewe kanacha kuniwasimu. Ni mambo ya kawaida, ni vitu vya kufundisha watu si tumezoea sisi.
Hatari nakwambia.
Mama, unaelewa kweli hapo? Wewe si mzazi. Asa kwa nini unataka kunifundisha tena?
Mimi mzazi. Mimi mzazi, alafu huyu ndo mwalimu sasa.
Umesikia vibaya.
Baba, mbona mnanichanganya?
Unachochanganyikiwa nini mama? Ushaeleweshwa. Mimi ni mzazi, huyu ndo mwalimu. Kitu gani usichoelewa tena hapo?
Yaani kama una nani kama hapa tu umesikia? Ngoja tu eh?
Unanipiga?
Ndio.
Unanipiga ili weje? Unanipiga ili weje? Wewe umenipa mchongo dada. Huyu sio mwalimu. Huyu sio mwalimu. Nikwambie kabisa huyu tapeli.
Tapeli wa nini?
Kwani naumwa?
Tapeli linaumwa. Na unaumwa asojua nani vimepanda. Unafikiri wanaamini? Wewe umenikuta hapa, niache hapa hapa.
Steve, mimi naumwa. Mimi naumwa, si ndio?
Unaumwa. Kwa sasa kwani huumwa siyejua nini?
Mimi naumwa Steve. Steve, nitakubonda.
Umpige nani? Piga hela yako. Piga hela yako.
Nitakupiga.
Piga.
Hebu.
Mwache.
Wewe baba nyamaza na rasta zako hizo kama mizimu ya kizungu.
Ngoja. Mwache na nini sasa? Wewe.
Naomba wewe nitoleni kelele ndani kwangu.
Mwache.
Msiniletee nuksi nyumbani kwangu.
Yeye anaona naniweza.
Kama huyu mwalimu muulizeni neno la Kiingereza, kama muulize neno lolote la Kiingereza. Wewe unajua Kiingereza?
Tokeni bwana ndani kwangu.
Mashetani. Mashetani yamepanda. Hebu toka wewe, tutolee nuksi.
Si mkarumbiane nje.
Sasa nini wewe dogo na unakuwa mkali wakati unaona mtu wewe ondoke, ngoja nikae sasa,
Baba, nendeni bwana. Mtoka bwana.
Muone.
Toka.
anaenda kunipiga nje.
Muone.
Yesu wangu.
Tokeni bwana. Toka.
Pita bwana, mimi sio ndugu yako. Tena kuanzia leo tusijuane bwana.
Nipishe sasa. Mwalimu wa wapi?
Jamani.
Silipumbamu. Umebaki na mwamvuli ili nirudi tubaki wote ni?
Hem, nenda bwana, toka.
Sawa. Nisubiri. Unanikimbia, nisubiri. Nisubiri.
Ndio umefanya nini sasa? Unakuwa na akili za kitoto. Yaani akili zako hata zifanyage kazi kwa nini? Eh? Wewe Steve, nakuongelesha mimi.
Anasema unanilaumu nini mimi?
Nakuongelesha.
Unanilaumu nini?
Ndio unipige.
Hebu nani bwana, tusirumbane bwana. Au mambo ni ajali kazini hizo basi.
Hivi kwa mfano mimi wewe ungekuwa wewe nikupige wewe ungekubali wewe? Wewe ungekubali?
Basi yaisha ndugu yangu. Tutengeneze mchongo mwingine bwana.
Mchongo gani? Mchongo gani?
Wewe mchongo ambao unatakiwa tufanye sasa hizi, wewe kuwa chawa wangu, mimi niwe kiongozi, sawa?
Mi tena niwe chawa tu. Mi.
Ngoja kwanza, kuna mwanamke anakuja, ngoja nitoke pale. Wewe msetu unavyojua, sawa?
Dada. Mambo.
Poa.
Mzima kabisa. Sasa umeona mheshimiwa yule? Anakuita na mazungumzo na wewe kidogo wewe.
Wewe nishatoka kuvurugwa uko kwenye vikoba, usinivuruge.
Sikiliza, nielewe kwanza, nielewe kidogo. Ana hela hivi. Hela mtiti. Yaani pale ukienda nakupa mbinu, ukienda piga hela zako, alafu wewe tembea na upepo, au sio? Mimi nakupa mbinu. Sio umeona alivyo pale, unamcheka. Usishangae vile virasta rasta ukamdharau watu. We yule ana hela nyingi. Mimi hapa mwenyewe hapa ninavyokuambia, unavyoniona hapa, naishi kupitia yeye. Ah, we matajiri usiwadharau wewe, usimwangalie mtu hivi vibaya vibaya ukahisi hana kitu. Ho, usimdharau usiomjua, nenda kapige hela zako. Sawa.
Likibodo na lana. Unapita au? Ah, kakwambia kama nakuita. Nilikuwa nimejisahau. Ujue nina mambo mengi. Ah, mimi hapa kwanza hizi ndara zisikuhadae, sawa? Nimeacha viatu hapo kwa fundi. Kama uamini useme tuongozane mimi na wewe twende tukaangalia hapo kwa fundi Foengo. Unajua Foengo mchongoko ndo nimeziacha pale. 120,000. Nilivyoagiza Dubai. Sasa hapa unajua dunia ikianza kwenda mlama, ujue mlama umeanza kwenda dunia. Yaani ukisema uzunguke, sisi tumepata hela kwa shida wewe. Gari langu liko pale gereji anatengeneza, viatu vipo kwa fundi hapo. Sasa ili kufika hapa pia naona jua kali, jua naona uvivu kutembea. Unaweza ukaa na 3,000 hapo tuchukue bajaji twende tusitembee kwa mguu. Ukae kwenye kiyoyezi na kuonea huruma. Wewe 3,000 tu hauna 3,000? Wewe kumbe nilikuwa nazikimbilia shida. Ukasema maskini mkubwa wewe. Mjinga huna lolote. Wewe kwani umemwambiaje?